Oi, oi, oi. Naitwa Mr. U hapa. Niko na PTV Tanzania. Usisahau ku like, ku comment, ku share na kusubscribe. Yes. Pamoja sana.
Chi, aha. Hajatulia tulia huyu demu mapepe mapepe. Bwana, wanta ngwendu ngwendulile mbunge mtarajiwa. Eti mtarajiwa, mtarajiwa. Ngwendu ngwendulile mbunge mtarajiwa. Bwana, naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.
Jamaa kakaa chini tu pale hana pa kwenda. Ataenda wapi? Jamaa kakaa chini tu pale hana pa kwenda. Ataenda wapi? Na kila kitu ndo kama kaota mkia na zile kwato ataenda wapi? Mi labda nije kwa ushauri tu kwamba mke wa mtu ni sumu sana. Tusipende kutembea na wake za watu. Unajua mtu anapokuwa na mkewe, akili, mali zote anaelekeza pale. Umeona? Kwa hiyo wewe unapokuja unapotembea naye tayari ushamvuruga. Kwa hiyo anaweza akafanya chochote ambacho anachojisikia yeye. Cha msingi tu mke wa mtu ni sumu, tumwache.
Wewe ulishawahi kutembea na mke wa mtu?
Mi kwa kweli bado. Umeona bwana, kwa sababu sasa hivi wanawake wamekuwa wadanganyifu. Mtu ukimuuliza yani huwezi jua kaolewa au hajaolewa.
Anakuambia bwana nimekubali.
Kama kakubali anakuficha. Na inaelekea huyu jamaa atakuwa amefichwa.
Yaani yule mwanamke alimficha huyo jamaa.
Mwanamke alimficha kwa sababu chanzo ni mwanamke. Sababu sasa hivi tamaa zimekuwa nyingi. Sasa mtu unapomtongoza mwanamke kweli bwana, mwanamke hawezi akakuficha kwamba lengo na dhumuni afanikishe lile analolitaka yeye. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana wewe kukwambia kama mimi nimeolewa au sijaolewa.
Huyu jamaa alifichwa huyu.
Jamaa alifichwa huyo.
Sasa hapa
Sababu mimi naamini kama angekwambia bwana mimi nimeolewa, tayari ungekuwa na mashaka kwamba hata yale mambo ungekuwa unafanya lakini kwa kujiogopa. Inaelekea jamaa alijiachia, baada ya kujiachia ndio ikawa kama hivyo.
mambo ya kupenda haya.
Mambo ya kupenda.
Jamaa alimpenda, kumbe mwanamke ni mke wa mganga.
Yaani huyu kapendwa pasipopendeka.
Amependa sehemu sio.
Ameingia sehemu sio. Kwa Kiswahili tunasema kaingia choo cha kike.
Mzee baba. Hasa kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike ili mkia uondoke?
Kiukweli hapo kwamba ni lazima kwanza arudi nyuma, aende akaombe msamaha kwa yule mumewe. Kwa sababu inasemekana ni mke wa mganga. Sawa, kwa maana ni lazima urudi kwanza. Kwanza ni lazima ujishushe. Ukishajishusha nenda kwa mwanaume kaombe msamaha. Mimi nina imani kwa sababu samahani ni neno kubwa sana. Anaweza akakukubalia. Na yale mazingira yote yakaondoka.
Kwa hiyo jamaa akiomba msamaha na akasamehewa, huu mkia utaondoka?
Na imani kwa sababu yule atafanya atakavyojua yeye. Mbona wapo watu ambao wanaotega mashamba, wanaotega nini, umeona kwamba mtu anaenda anatega shamba lake, mwizi akiingia mule hatoki, lakini mwisho wa siku yule mwizi ya mambo akiomba msamaha anaondoka.
Sasa mkia umeota, utaondokaje?
Ule utaondoka kwa sababu yule ule si umekuja kwa ajili ya madawa na utaondoka kwa ajili ya madawa.
Huu mkia huu.
Kwa sababu uamini hakuna binadamu aliyeota mkia. Ila ule mkia umefanywa baada ya kufanyika hayo mambo yake, kuchanganya changanya dawa huku na huko. Au sio bwana? Ndio ule mkia ukaja na hizo kwato. Inawezekana kwa kiini macho kwa sisi wote tunaona kwato, lakini mganga kama mganga au mke wa yule au mume wa yule mwanamke inawezekana kuwa anamuona kawaida.
We. Kwa hiyo hapo naweza ukashangaa huyu jamaa ni kivuli tu hapa.
Jamani unaweza ukamuona kwamba ni kivuli.
Yaani sisi tunamuona ni mtu.
Sisi tunamuona kwamba mtu kaota mkia, lakini kwa yule mganga mwenyewe akimwangalia anamuona mtu wa kawaida.
Yaani miguu yote.
Ndio inavyokuwa, ndio iko hivyo.
Sasa jamaa analia kabisa, analia jamani mwenzenu, jamani mwenzenu.
Wote ambao tunayemwangalia pale tunaona kabisa naye mwenyewe akijiangalia anaweza akaona kwamba huu ni mkia, lakini kwa mganga Inaweza ikawa sio hivyo. Akimwomba msamaha tu mambo yanaisha yale. Afu hizi kwato si za ng'ombe. Yaani cha msingi huyu jamaa arudi tu aombe msamaha basi ataisha.
Mkia mweupe kabisa. Jamaa kaota mkia mweupe.
Mkia mweupe hapa, na mbaya zaidi amevaa pensi. Sasa huu mkia si bwana, hii inatisha hii. Hii ndio inatufundisha kuwa mwanamke wa mtu ni sumu. Japo watu wanasema kwamba eti oh, geto lina maziwa, sijui ni na nini, yale ni maneno tu. Yale ni maneno tu. Hata kwenye kanga yapo. Cha msingi aombe tu msamaha.
Aombe msamaha.
Aombe msamaha jamaa. Atakubaliwa.
Lakini mganga amenyamaza, huenda amefichama kabisa ambaka jamaa teseke huyu.
Yaani mganga nia na mazumuni amzalilishe.
Ndio lengo la mganga.
Ndio lengo lake. Amzalilishe tu. Lakini mwisho wa siku wapo ambao walozalilishwa kwa staili hiyo, au sio bwana? Lakini mwisho wa siku akishaomba msamaha anaisha. Ndio iko hivyo.
Naona watu wengi wamejaa wanamshangaa mshikaji.
Lazima umshangae kwa sababu haya ni maajabu. Na yale ni maajabu kwa sababu kwa mganga yule, kwa tunavyojijua sisi wa Tanzania, au sio bwana? Tayari yule bwana ameshapata soko.
Sasa pata jina tayari mganga.
Ameshapata jina tayari.
Huyu mganga huyu.
Lazima wengi watakimbilia pale.
Wakaotesha watu mikia.
Kuna mwingine akwambia oh, mimi nataka ageuke nguruwe. Kuna mwingine akwambia oh, mimi nataka ageuke nani. Kwa hiyo ni lazima atafanya kila itakavyojua.
Kwa hiyo mganga aliyefanya tukio hili lazima wateja waongezeke.
Lazima wateja waongezeke. Na hivi ninavyokuambia, huenda wameshajaa watu huko.
Wateja
Kwa huyo mume huyo, kwa huyo mwanamke.
wakaoteshe watu.
Wakaotesha watu mikia kama alivyoteshwa huyu jamaa. Sababu mtu anaamini kabisa hapa mke wangu akitembea na mtu nataka mtu nimgeuze nguruwe. Hiyo inawezekana. Kama yule kaoteshwa mkia na kwato, mtu anakuja kumgeuza mtu fisi. Hilo ni wazo la kawaida.
Na fisi anaanza kung'ata watu kabisa.
Hiyo ipo.
Mzee wangu, labda tunaelekea wapi baada ya kuona picha kama hii?
Kiukweli mimi naweza nikasema dunia ni mabadiliko. Na kwa kadi inavyoelekea mimi naona sasa hii dunia sasa inapoelekea ni mwisho. Sababu kwa staili kama hii leo hii tunafika hatua mtu akumdhalilisha mtu kwa staili kama hii, kwa kweli tunaelekea pabaya. Ya msingi dua ziwe nyingi. Tumrudie tu Mwenyezi Mungu. Haya mambo yote atafanyaje? Yataisha.
Kumbe uchawi upo eh?
Uchawi upo. Uchawi upo.
Kama watu wanaota mikia,
Kama watu wanaota mikia, uchawi upo. Tena upo kabisa.
watu wanaishi nao.
Watu wanaishi nao.
Sawa sawa. Jina nani bro?
Mimi naitwa Ramadhani.
Ramazan.
Ramadhani.
Sawa sawa. Umeumia sana mshikaji kuota mkia.
Kiukweli nimeumia sana, na hii inanifunza hata mimi. Leo hii siwezi mimi nikamtongoza mke wa mtu. Na hata kama nikisikia tetesi tu, bwana wewe mke wa mtu, mi wala.
Unakaa mbali.
Ila ninachomshukuru Mungu nina mke na mtoto mmoja. Kwa hiyo nimesharuka kiunzi tena cha ujana. Naamini yale mambo hayatanipata.
Oi oi oi. Naitwa Mr. U hapa. Niko na PTV Tanzania. Usisahau ku like, ku comment, kushare na kusubscribe. Yes. Pamoja sana.
Chi, aha. Hajatulia tulia huyu demu mapepe mapepe. Bwana, wanta ngwendu ngwendulile mbunge mtarajiwa. Eti mtarajiwa, mtarajiwa. Ngwendu ngwendulile mbunge mtarajiwa. Bwana, naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.